Hello wapendwa, karibuni kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, please subscribe. Usisahau pia kubonyeza kengele, kulike hii video ili uweze kupata zingine. Leo napika mchuzi wa nyama. Unahitaji kiungo cha rosemary, unahitaji kitunguu swaumu, karoti, vitunguu maji, celery, unahitaji pilipili hoho ndefu au ya kawaida kama ipo, unahitaji nyanya ya kopo, wengine wanaita paste tomato, na pia unahitaji kichumvi, unahitaji na red wine. Kama huna red wine unaweza kutumia tu wine ya nyeupe. Pia unahitaji nyama nusu kilo au gramu 700 au gramu 500. Unahitaji pia unga wa ngano vijiko 2. Utachukua unga wa kawaida na utapaka nyama kawaida bila kuweka chochote, bila kuweka chumvi. Then baada ya kupaka utachukua frying yako, utaweka mafuta kiasi na utaacha mpaka mafuta pale yapate moto kidogo. Then utachukua nyama yako na kuiweka kwenye frying pan. Unatakiwa kuikaanga kwa kiasi mpaka ibadilike rangi iwe ya brown kwa juu, iwe kama vile umeiroast, kukaanga. Ikishakuwa umemaliza, utageuza pande zote, hakikisha pande zote zimekuwa brown kiasi. Alafu ukishakuwa umeshamaliza, umesha kaanga nyama yako, then utachukua sufuria kubwa ambalo unaweza kuchemshia nyama. Utaweka vitunguu vyako ambavyo umevikatakata kwa ukubwa wa kiasi. Utaweka vitunguu swaumu, alafu then utachanganya kiasi, then utaweka viungo vyako vingine vyote ambavyo tumevieleza mwanzo, utakuwa umevikatakata kidogo vidogo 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 vidogo. Alafu baadaye utachanganya kiasi, then utaweka nyanya yako, nyanya ya kopo au pesa. Na kama hauna nyanya ya kopo unaweza kuweka tu nyanya ya kawaida pia, lakini hakikisha umeisaga. Utaweka wine yako, alafu utageuza. Usiache viive sana kwa sababu hivyo vinatakiwa viive na nyama pamoja. Then utaacha hiyo wine ichemke kiasi, utaweka chumvi, utaacha ili chemke kiasi kutoa ile harufu ya pombe, kwa sababu hiyo harufu ya pombe inatoka na mvuke. Kwa hiyo mvuke ukishapika kwa dakika kama hivi 2, ule mvuke utakuwa haunuki pombe tena. Kwa hiyo itakuwa kama vile ni kiungo pia. Alafu then utachukua nyama yako utaiweka ndani ya ile poti yenye viungo vyote. Utachukua maji ya lita 1.5 utaweka mle, utajaza. Alafu utaweka viungo vyako vya rosemary kwa juu, utavikata kiasi utaweka kwa juu, na pilipili manga kama ni mpenzi wa pilipili manga au mpenzi wa basil unaweza ukaweka. Alafu utafunika na kupika kwa muda wa masaa 2, kwa sababu hiyo nyama ni ngumu, kwa hiyo itaivia, hivyo viungo vyote vinatakiwa viive vyote kwa pamoja. Baada ya kumaliza, utatoa nyama yako kwa sababu itakuwa haijakatwa, then utaikata kwa vipande unavyotaka, kwa sababu unaweza ukaserve kwa vipande vikubwa kama unavyoviona navyovikata hapo. Unaweza ukaserve pia kwa vipande vidogo vidogo kwa jinsi wewe utakavyoona, lakini wengine wanapenda kula ikiwa kama steak, kama hivyo ni yenye kubwa, kwamba una uwezo wa kuserve vipande viwili kwa mtu mmoja inatosha. Baada ya kumaliza, utachukua nyama yako, ukishakuwa umekata, utachukua chombo chako ambacho utaweza kusevia na kuweka hiyo nyama yako ndani ya chombo, na kama kinavyoonekana, chochote ambacho ni kwa ajili ya mezani. Then utachukua ule mchanganyiko uliobaki kwenye sufuria na kuchukua mashine yako ya mkono na kusaga. Kama una mashine ya mkono unaweza ukatumia mashine yako ile ya juisi, lakini hakikisha sio ya moto sana, la sivyo kuna mashine zingine ambazo ni za glasi inaweza ikapasuka. Lakini kama una uwezo unaweza pia ukasaga kinamna hiyo kwa kutumia hiyo mashine ya mkono kama unayo. Kama hauna, hakikisha imepoa kwanza, then saga kwa ile mashine ya juisi. Then utachukua ule mchanganyiko wako inakuwa kama supu, then utaimwagia Kwa juu. Utamwagia kwa juu. Nafikiri hii ni nzuri hata kwa watoto ambao hawapendi kula mboga mboga. Kwa unaweza kuweka mboga zote unazozitamani kuziweka, alafu then ukasaga. Kwa sababu kuna mfano mwanangu hapendi kula vitu vya green, akiona mboga ya kijani hatumii, lakini hii ni njia mojawapo ambayo unaweza kuminvite hata yeye kula huo mchuzi. Kwa hiyo utaweza kusave mchuzi wako kwa viazi vya kuponda, mashed potato wengine wanasema, au ukasevu kwa wali kama unapenda, au kwa ugali, hapo pia inaenda. Then utaweka mchuzi wako kwa juu na kurembesha kwa jinsi wewe unavyotaka, bila kusahau kuweka mboga ya majani pembeni kwa wale wapenzi wa mboga za majani. Kwa hiyo unaweka tu mboga ya majani pembeni kama unapenda, na iko tayari. Asante sana kwa kutizama, tukutane kwenye video nyingine. Subscribe na like, pia share hii video.